Hapa bwana zawadi yenyewe.
Hiyo ndo zawadi ulioniletea?
Baby. Ngoja baby nikwambie ukweli.
Uniambie kitu gani?
Please nisikilize basi nakuomba.
Hapana, siwezi kukusikiliza. Hiyo ndo zawadi nakuuliza ndo ulioniletea hapa ndani kwangu?
Baby, please.
Usiniguse. Hiyo ndo zawadi ulioniletea?
Baby.
Eh? Naongea na wewe. Hiyo ndo zawadi ulioniletea humu ndani?
Baby.
Eh? Wewe mwanaume, una shida gani? Unakosa nini hapa ndani? Eh?
Please. Chukua basi.
Unataka nikufanyie nini? Wewe mwanaume, unataka nikufanyie nini? Unakosa nini? Ndio zawadi nakuuliza ulioniletea humu ndani?
Baby, nisikilize basi naomba.
Eh? Hapana, sitaki kusikia cha baby, sitaki kusikia naomba. Unaweza ukaniachia.
Malipo ya upendo, majibu ndo haya. Lanitiririka chozi nisipokuona, mnyonge nakosa dawa. Ina maana hukuwahi kunipendaga, mimi sikujua yawezekana. Umeuchoka msoto we maidia, kutwa napekwa na ngoko na saka maokoto, nikutunze wewe tu, japo geto majoto, kasimu cha mkopo, upeluzi my desire. Na ningekuwa mtoto nilie dunia nzima, ila tayari nishakuwa mtu mzima. Kilio cha mapenzi na kumbata kwa mtima, mimi nakupenda wewe tu. I cry for love, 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 oh. I cry for love, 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 oh. No, no. Oh, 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 oh. Kamwambie na upenda moyo wake, nampenda yeye, napenda na hisia zake. Maskini ndo nafanya ni mkose, mbeleni baadaye huenda nitakuwa wake. Ameweka kibanzi machoni, moyo napiga kelele, ananijia ndotoni, sawa na kucha bila upele. Na ningekuwa mtoto nilie dunia nzima, ila tayari nishakuwa mtu mzima. Kilio cha mapenzi na kumbata kwa mtima, mimi nakupenda wewe tu. I cry for love, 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 oh. I cry for love, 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 oh.
Wow.
Wow.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa, karibu.
Asante, mama anaendeleaje?
Ajambo.
Okay, tukamwone.
Safi. Sawa.
Safi. Nani huyo? Mama kunifuata nini?
Sijajua.
Kabisa mimi huyu simpendi yani. Moyo wangu na mapenzi yangu yote yapo kwako. Nipo hapa kwa sababu ya maslahi yetu. Ndiyo nafahamu. Na wewe tumetoka kuongea jana tuna ukaniambia una shida 100,000. Sasa hiyo 100,000 mimi naipata vipi pasipokuwa kumpetipeti huyu? Eh?
Danana, tunadaiwa shilingi 300,000. 300,000 hela. Shem, tunadaiwa shilingi 300,000. Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi hata sielewi hapo tunafanyaje.
Kwa haraka haraka tu, haina haja ya kujadiliana sana. Tuchangeni tujue tunapata bei gani. Mambo yaende. Wewe brother utatoa bei gani?
Mimi na 5,000.
Oh, Beni. Yaani mpaka aibu naona nini?
Hivi brother unajielewa kweli? Unajielewa, una akili sawa sawa?
Shukeni basi. Lakini unajua bro, hizi ni dharau sana. Kwa sababu hii shilingi 5,000 unaizungumzia wewe. Hivi kuna 300,000 unaweza kaenda bila shilingi 5,000?
Wanatoa mifano ambayo ishakufa. Sasa wewe kwa akili yako timamu, wanaume tupo wawili hapa, si ndio? Atatoa nini? Atatoa nini? Mimi naenda kufanya mchakato kulipa hii pesa. Wewe unatoa shilingi 5,000?
Ndio kiwango changu ambacho mimi nimekitoa. Yaani kama pesa haitoshi, ni bora umwambie mtu usimzihaki. Je, nisingekuwa nacho kabisa?
Sawa, mimi nitatoa yote. Hiyo shilingi 5,000 wewe nenda kale maandazi.
Nakuja bro, unadharau sana.
Wewe huna akili.
Mimi sina akili.
Yaani mpumbavu kabisa.
Emi. Yaani ananitukana. Basi sawa.
Dada, umeona mume wako anapokudhalilisha?
Yaani kila siku ya Mungu unazidi kunawili, yani unatakata kweli kweli.
Kweli?
Yaani huna masika wala kiangazi.
Si wewe ndo kazi yako au?
Nashukuru. Mbona kucha kubwa hivi?
Utamkata siku nyingine. Safi. Umeniita nije hapo, ulikuwa unasema.
Jamani. Akumisi tu mwenzio.
Kweli?
Vipi na wewe jambo?
Huyu wa jambo nakusalimia.
Msalimie na yeye. Kama mlango unagongwa.
Sasa wewe kwa akili yako timamu, wanaume tupo wawili, si ndio? Atatoa nini? Atatoa nini? Mimi naenda kufanya mchakato kulipa hii pesa. Wewe unatoa shilingi 5,000.
Hivi Tino, yule angelikuwa ni mama yako mzazi, ungeweza kuondoka hospitali kweli wewe?
Kwa hiyo inaonesha ndio mwatuma ndugu zako waje wanitusi, si ndio? Kwa kauli unazozizungumza inaonesha kabisa jinsi gani wewe na ndugu zako mmeshirikiana kuja kunitusi. Hivi kuna ajabu gani mimi kutoa shilingi 5,000? Kuna milioni naweza katimia bila shilingi 5,000? Kwa nini mnanyanyasa? Kwa nini mnanionea?
Hata kama Tino, lakini wewe ni mwanaume, unashindwa kujiongeza. Tino, tunapoelekea sasa nitachoka. Kila siku nasimama na mzazi wangu, hawataki hata kuniona mbele ya macho yao. Eh? Yaani kila siku imekuwa nikienda kwa basi ni shida, ni shida, ni shida. Na neno kura ndugu zangu, umeona mbeba taka. Na nikiangalia ni kweli Tino, wewe ni mbeba taka. Yaani ni taka, ni taka, taka mpaka unanuka taka Tino.
Nana, mimi nanuka taka.
Ndio unanuka taka, wewe ujisikia hapo ulipo. Na kingine Tino, tunapoelekea mimi nitachoka. Nitachoka Tino.
Vipi mkeo?
Mbona napigia hodi muda wote usiku?
Nilikuwa napata maji. Karibu.
Mbona unapata maji? Majani yako?
Nimekunywa huko huko. Karibu kae. Karibu kae basi. Mbona una wasiwasi?
Nakuona upo sawa.
Niko sawa. Mbona kama umechoka choka?
Hapana.
Jamani, sinaongea na wewe. Ya, vikoba vinasema. Jamani, nakuuliza vikoba vinasemaje?
Hebu niache kwanza.
Ina maana mimi nazungumza yana mama. Eh? Mimi sinaongea na wewe. Glory. Glory.
Karibu binti.
Asante daktari. Nimeitikia wito wako na pia tumeshalipa ile bili.
Sawa. Chukua hii upite mapokezi pale, ukabidhi hiyo karatasi and then utakabidhi mgonjwa wako.
Sawa. Nashukuru daktari.
Sawa. Kwa ushauri, jaribuni kuwa makini sana na mgonjwa, kwa sababu mgonjwa wako alikuwa na pressure ilishuka sana na ingeweza kutengeneza stroke. Kwa hiyo unapoenda naye nyumbani inabidi uwe makini sana, hata kama kuna kitu ambacho kinaweza kumsababishia msongo wa mawazo umtenganishe nacho, yani umweke mbali kidogo,
Sawa.
ili mradi kuweza kumsaidia mama. Sawa binti, jaribu kuwa makini kwa hilo.
Sawa, nimekuelewa. Sawa.
Haya, karibu tena.
Sasa jamaa.
Sawa vipi?
Ah, mama, shikamoo. Naona mama kapona sasa hivi naona.
Ah, kwa ulijua atakufa.
Sababu mimi nimeuliza. Mama.
Asa ulijua atakufa? Eh?
Ah, bro, mimi nimeulizia.
Kwa akili zako mbovu ulijua atakufa. Mbona hujielewi wewe mwanangu? Eh, eti vipi ona alivyokuwa mchafu hivi?
Lakini bro, sawa, lakini mimi nimemuulizia.
Kwanza uliingiaje katika familia hii wewe?
Sasa mimi nimekosea nini bro?
Mwangalie vindevu vyake vilikuwa vichafu. Oya, hivi unamuelewa huyu mpenzi wangu?
Kwa nini nimekosea nini hapa?
Una chochote.
Ah, sawa basi.
Alafu usipende kuwa karibu na familia hii bwana.
Ah, basi. Ah, basi nisamee, nisamee.
Mwangalie. Alafu mbona sikia harufu mbaya hapa mpenzi wangu?
Basi nisamee. Nisamee jamani.
Usikie harufu mbaya. Usikie. Mbona jamaa lina matakataka ili kula liki zake. Oya mwanangu, hebu toka hapa.
Sasa bro, mambo gani hayo?
Wewe toka hapa bwana wewe. Oya wewe, pumbavu wewe. Jiangalie.
Unaweza kunieleza huyu ni nani?
Kuwa mtu mzima, kilio cha mapenzi na kumbata kwa mtima, mimi nakupenda wewe tu. I cry for love, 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 oh. I cry for love, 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 oh. No, no. Oh, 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 oh. Kamwambie na upenda moyo wake, nampenda yeye, napenda na hisia zake. Maskini ndo nafanya ni mkose, mbeleni baadaye huenda nitakuwa wake. Ameweka kibanzi machoni, moyo napiga kelele, ananijia ndotoni, sawa na kucha bila upele. Na ningekuwa mtoto nilie dunia nzima, ila tayari nishakuwa mtu mzima. Kilio cha mapenzi na kumbata kwa mtima, mimi nakupenda wewe tu.